Azim Dewji amekuwa meneja wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kati ya mwaka 1992 na 93. Vile vile alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya michezo kwa wakati huo, Profesa Philemon Sarungi, kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kuisaidia Stars ishinde mnamo mwaka 1994. Enzi zake aliisaidia timu ya soka ya taifa ya Tanzania bara kushinda kombe la Challenge mwaka 1994 katika mji wa Nairobi nchini Kenya. Je, changamoto gani alizipitia katika kuleta mafanikio ya timu ya taifa ya Tanzania bara enzi hizo?
Unajua, ni kweli kulikuwa na ugumu, lakini FAT siku zile ikiongozwa na marehemu Mwanakatwe alikuwa anaelewa kwamba wao hawana uwezo, kwa hiyo vitu vingine walikuwa wanatuachia sisi tuweze tukaendeleza, lakini kulikuwa na wengine ambayo hawapendi kuona kwa nini sisi tumekabidhiwa timu. Unajua kwenye watu wengi kuna kuwaga na mengi, kwa hiyo hawakufurahia, lakini watu wanasahau mwisho wa siku kinachotakiwa ni ushindi. Kaleta nani, kasababisha nani, hiyo inawekwa pembeni, kwamba aliyeshinda ni Tanzania, hajashinda Azim wala hajashinda Mengi. Kwa hiyo hivi hivi hata leo Watanzania wanatakiwa kujua kwamba timu ya taifa isimamiwe na mtu yoyote. Mwisho wa siku aliyeshinda ni Tanzania. Kwa tubadilike, siku zile ilikuwa ni vigumu sana, hela ya malazi, hela ya kambi, hela ya mipira, hata hela ya viatu tulikuwa tunatoa sisi. Siku hizi afadhali kidogo, TFF nayo wamejipanga na serikali naye wanaunga mkono. Kwa hiyo hakuna watu binafsi wanayo toa pesa au kuchangia kwa ajili ya timu ya taifa. Lakini nataka niwafahamishe Watanzania kwamba Watanzania wengi wanayependa mpira pamoja na Simba na Yanga na wale ambayo wanaipenda timu ya taifa wanashindwa kuna subra. Kwenye mpira subra ni kitu muhimu sana. Wanatakiwa kujua kwamba huwezi ukaingia tu na kuanza kushinda, inachukua muda. Juzi tumecheza tukafungwa, sijui tuseme tumefungwa au tumejifunga, lakini hatimaye tumefungwa. Lakini naona wachezaji ndio vijana wameanza kuichezea timu ya taifa. Lakini ukiangalia upande wa pili, wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanachezea timu ya Kongo ni wachezaji wa kulipwa. Sisi hatuna wachezaji wa kulipwa ambayo ni wazuri, lakini hawa ni wazuri, ndio maana tumefungwa kwa bahati mbaya goli moja tu. Lakini kama timu ingekuwa mbaya tungefungwa magoli 4, 5, lakini timu ni nzuri. Kuanzia sasa mpaka 2027 tuweze kucheza mechi nyingi nyingi za kirafiki ili kuweza kuwapata vijana hao ambao wataweza kuwa fit kwa ajili ya kucheza. Maana tukichezea chani hapa 27, basi sisi tunapata nafasi ya kuwakilisha moja kwa moja. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kutafuta timu ambayo itacheza mwaka 2027. Kwa hiyo haya tujachukulia kama ni mazoezi, lakini mazoezi serious ili tuwe na timu nzuri. Hatutawafurahi Watanzania kuona wakati sisi ni wenyeji alafu tutolewe kwenye raundi ya kwanza, haitapendeza. Kwa hiyo nawasihi, lakini mimi kilio changu ni pale pale kwamba hizi vilabu Simba, Yanga au Azam, timu yoyote isiruhusiwe kuwachezesha wachezaji zaidi ya watano kwenye timu yao ya taifa. Maana sasa hivi ukiangalia wachezaji karibu kuchukua Simba, Yanga na timu nyingine, labda wachezaji 10 wanaenda kuchezea kwenye timu yao ya taifa. Ina maana sisi ndio tunawalea wale wachezaji kwenda kuchezea timu yao. Sasa wasingekuwepo wale, basi Watanzania wangeweza kuwa wanacheza na tungekuwa na timu bora sana. Na siamini kwamba Tanzania hatuna wachezaji. Tunao, lakini sisi tumeshindwa kuwatafuta Moja kwa ajili tunaona kwamba tuna mchezaji kutoka nje, ni rahisi kumtafuta, ingawa ni ghali kwa klabu, maana analipwa hela nyingi. Lakini ingekuwa na nafasi wangezitafuta hapa hapa wachezaji, bwana wakina Chisambi na Baka, wakina Mudathir wamepatikana. Mimi nikupe mfano moja kwamba Zanzibar kuna watu kama milioni 1. Labda niseme labda 300,000 wametoka bara, Wazanzibari labda ni 700,000. Sasa wameshawazalisha wachezaji wanne wanaichezea timu ya taifa. Feitoto Salum, Baka, huyu nani, Mudathir na mchezaji wako mwingine wanne ambaye anacheza Simba. Kwa hiyo kwenye watu 700,000 wameweza wakatoa watu wachezaji wanne au watano. Sasa sisi watu milioni 60 tutashindwa kutoa wachezaji waliobakia 10? Lakini hatusumbuki kwa ajili tunapata ambacho kiko tayari. Lakini tayari ni ya mtu mwingine, sio kwako. Siku yote baada ya miaka miwili atakwambia kwamba na mimi naenda, lakini hata akienda kama ni Mtanzania itabidi aje aichezee timu yake ya taifa. Anaweza kaikataa Simba na Yanga, lakini kwa timu ya taifa lazima arudi kuja kuitetea.
Azim Dewji anatoa ushauri kwa serikali namna ya kuiboresha timu ya soka ya taifa ya Tanzania.
Mimi namwomba waziri mkuu kama ananisikia na mama ananisikia, naomba sana. Sisi wengine tumezaliwa kwenye mpira, tunajua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo tunawaomba, tunapoweza kuwasaidia vijana wetu kuja kuchezea timu, basi tunawapatia ajira, tunawafungulia dirisha kwenda kucheza nje. Kwa hiyo lazima ni jukumu la kila Mtanzania kumsaidia Mtanzania mwenzake. Kila Mtanzania ana jukumu la kusaidia timu ya taifa. Unaona, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maombi yangu na hiyo ilikuwa ndio naona ni njia sahihi kuweza kupata. Najua kwamba tuna kocha ambaye kocha ni mzuri, lakini ningeshauri vile vile kwamba tumpate kocha scout ili aje aanze kutembea mikoani. Watoto wanapocheza wa sekondari anaweza kajua bana, huyu mchezaji ataweza kuwa. Basi huyo mchezaji anaweza kahamishwa kwa wachezaji 10, 15 wanaweza kahamishwa kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania wakawekwa labda tusema hapa Kibaha sekondari. Basi asubuhi wanasoma, jioni wanafundishwa mpira. Baada ya miaka miwili, bado tuna miaka miwili ya kushiriki mashindano haya, tutaweza kuja kupata wachezaji ambayo ni wameiva na waliosoma, maanake hata mpira inahitaji kisomo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, lakini vile vile tunamwomba waziri aunde timu, sio lazima mimi, kuna watu wengi wakina Kibeden wapo, wakina Sunday Manara wapo, wanaweza wao vile vile kusaidia kwenda mikoani na kwenda kuangalia wachezaji. Kwa hiyo na ukiwatumia hao vile vile gharama itakuwa ni ndogo kwa ajili ni wazao wenzetu. Kwa hiyo waziri nilikuwa namuomba kwamba angalie upya swala la kuwasajili wachezaji wengi wa nje. Ya pili, kuanza kuwatafuta vijana wa sekondari mikoani ili kuhamishwa kwenye shule moja, alafu mwalimu anaenda kuwafundisha pale. Kwa hiyo tutakuwa na wachezaji wazuri. Haiwezekani kabisa kwamba tuwe watu milioni 60 alafu watu wa Zambia milioni 11 watushinde. Watushinde vipi? Watu wa Rwanda sijui milioni 10 alafu timu yao ni nzuri kuliko kwetu. Haiwezekani. Kwa hiyo naomba tu na kila mtu aone uchungu na atume. Na timu ikifanya vizuri watapata sifa TFF. Maana Watanzania wote ambaye hawaipendi Simba na Yanga bado wanaipenda timu ya taifa.
Dewji pia akusita kutoa ushauri kwa wachezaji wa kizazi cha sasa ili waweze kupata mafanikio katika soka.
Lakini vile vile nataka niwaambie wachezaji individual ambayo wamechaguliwa timu ya taifa, mnapopata mazoezi na mwalimu wenu mnamaliza, alafu mnaanza ya kwenu wenyewe. Yale mengine ni kwa ajili ya timu ya taifa. Mnajua kwamba mnapotakiwa lazima muwe wafiti. Kama mnataka kuchezea timu ya taifa lazima muwe fiti. Mkilegea kule mtaachwa, alafu mtaanza kulalamika kwamba oh, mwalimu anawapendelea fulani, na mwalimu anataka ushindi.
Hawezi akachukua mchezaji kwa kumpendelea kwa ajili ana sura nzuri. Yeye anachotaka ni ushindi. Kwa hiyo nyinyi vile vile mfanye bidii, muhakikishe kwamba kama mwalimu anakuacha basi labda iwe sababu nyingine, lakini sio sababu ya fitness.